Akitoa tamko la majadiliano ya viongozi wa vyama vya siasa chini ya mwavuli wa Kituo cha Demokrasia Tanzania, yani TCD, mbele ya vyombo vya habari katika viwanja vya Bunge mjini Dodoma, mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania Mheshimiwa John Mimose Cheo amesema viongozi hao walikutana wakiwa na ajenda mbili ambazo ni kushauriana juu ya mwenendo wa upatikanaji wa katiba mpya na jinsi ya kuwa na uchaguzi huru na haki wa mwaka 2015. Akizungumzia juu ya ajenda ya kwanza ambayo ni mchakato wa katiba, Mheshimiwa Cheyo amesema pamoja na kazi ya msingi iliyofanywa na Bunge Maalum la Katiba, mchakato huo kwa sasa hauwezi kutoa katiba ambayo itatumika katika uchaguzi mkuu ujao kwa kuwa hakuna muda wa kutosha wa kukamilisha mchakato wote, ikiwa ni pamoja na kufanya marekebisho ya sheria na kanuni ili katiba hiyo iweze kutumika, ambapo kwa mujibu wa sheria mwisho wa mchakato ni kura ya maoni juu ya katiba inayopendekezwa na kuelezea yale waliokubaliana.
Baada ya BMK, yani Bunge Maalum la Katiba, kumaliza kutunga katiba inayopendekezwa, ingefuata hatua ya kura ya maoni ya kuthibitisha katiba. Kwa kutambua kuwa hatua ya kura ya maoni italazimisha uchaguzi mkuu wa 2015 uahirishwe, basi hatua hii, yani ya kura ya maoni, vyama vimekubaliana iahirishwe. Narudia, hatua ya kura ya maoni iahirishwe.
Aidha, viongozi hao wa vyama vya siasa pia wamekubaliana kuwa matayarisho ya uchaguzi wa serikali za mitaa yaanze haraka iwezekanavyo kwa serikali kuchukua hatua za kisheria ili uchaguzi huo ufanyike mapema mwakani, huku mabadiliko ya 15 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 yafanyike katika bunge la Novemba mwaka 2014 ama mapema Februari mwaka 2015, kwa kuwa uchaguzi mkuu ujao utatumia katiba ya mwaka 1977 ili kuiwezesha nchi kuingia katika uchaguzi mkuu wa uhuru na haki kwa kuzingatia yafuatayo.
Kuwa na tume huru ya uchaguzi ya kusimamia uchaguzi. Pili, mshindi wa uchaguzi wa rais ashinde kwa zaidi ya 50% plus. Tatu, matokeo ya uchaguzi wa rais yaweze kupingwa mahakamani. Nne, kuruhusu mgombea binafsi katika uchaguzi.
Vyama vya siasa vinavyounda Kituo cha Demokrasia Tanzania, yani TCD, ni pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha Wananchi CUF, NCCR Mageuzi, TLP, UDP na UPDP ambacho kinawakilisha vyama visivyo na wabunge. Emmanuel Buhohela, ITV, Dodoma.